Mtazamaji, kama ilivyo kawaida, kuletea habari na matukio mbalimbali yanayoendelea kujiri hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Huko nchini SYRIA, vikosi vya URUSI na MAREKANI vimelaumiana kwa mgongano wa magari ya kijeshi ya nchi hizo mbili kaskazini mashariki mwa SYRIA, ambapo wanajeshi kadhaa wa MAREKANI wamejeruhiwa. Video inaonyesha mgongano huo imepeperushwa na tovuti ya taifa ya URUSI na kusambazwa mara nyingi tu kupitia mtandao wa Twitter. Video hiyo inaonyesha gari la kijeshi la URUSI katika msafara jangwani ikigongana na gari la kijeshi la MAREKANI. Helikopta ya URUSI ilipaa umbali wa chini kabisa. Taarifa za kutokea kwa tukio hilo zimejulikana Jumatano na waziri wa ulinzi URUSI ilisema kwamba ilitoa onyo kwa jeshi la MAREKANI kwamba litakuwa inashika doria eneo hilo. Baraza la Taifa la Usalama MAREKANI limesema gari la URUSI liligonga gari la MAREKANI na kusababisha majeruhi kwa waliokuwa ndani ya gari. Vyanzo vya jeshi la MAREKANI ambavyo havikutajwa vimeambia tovuti ya Politico kuwa wanajeshi wanne wa MAREKANI wamejeruhiwa kiasi. MAREKANI ina wanajeshi takriban 500 katika eneo hilo, kidogo sana kuliko awali, kusaidia kuiokoa dhidi ya vitisho zaidi kutoka kwa kundi la Kiislamu la Jihad. Jeshi la MAREKANI linasaidia muungano wa vikosi vya jeshi vya SYRIA vya Democratic. Msemaji wa NSC John Oliti alinukuliwa na Politico akisema tukio hilo lilitokea saa 4 za eneo hilo Jumatano wakati wa doria ya usalama ya kawaida ya URUSI katika eneo la Dairiki kaskazini mashariki mwa SYRIA. Akishutumu jeshi la URUSI kwa mgongano wa magari ya kijeshi ya URUSI na MAREKANI, alisema wanajeshi waliokuwa wanashika doria pamoja wakaondoka eneo hilo kupunguza makali ya hali ilivyo. Kumekuwa na matukio kadhaa yanayohusisha wanajeshi wa MAREKANI kaskazini mwa SYRIA. Wiki kama moja hivi iliyopita ilikuwa na makubaliano makali na URUSI, washirika wa SYRIA. Februari 2018, kundi kubwa la mamluki ya jeshi la URUSI lilizindua mashambulio dhidi ya eneo la MAREKANI karibu na eneo kubwa la mafuta na wanajeshi wake wakapata majeraha. Ingawa tukio hilo la hivi karibuni ni tofauti kidogo, chanzo chake ni makabiliano ya moja kwa moja kati ya maafisa wa jeshi wa URUSI na vikosi vya MAREKANI. MAREKANI inasisitiza kwamba hilo si sehemu ya matukio ambayo yamekuwa yakitokea. URUSI inakiuka makubaliano ya eneo. URUSI inaiona MAREKANI kama inakaribia kuondoa SYRIA. Oktoba mwaka jana, Rais wa MAREKANI Donald Trump aliamua kuondoa wanajeshi 1,000 ambao walikuwa wakiunga mkono muungano wa kikundi, lakini akabadilisha mawazo yake na kubakisha wanajeshi kidogo katika eneo ambalo limewekwa masharti mengi. Lakini URUSI inafahamu kwamba Bwana Trump anataka kupunguza wanajeshi wa MAREKANI nje ya nchi na vile vile inaonekana kutaka sana MAREKANI ijiondoe. Mtazamaji, hii ni habari tuliokusogezea kwa siku hii ya leo. Tafadhali endelea kutufuatilia MATIYA TV kwa habari zaidi. Mimi ni Yasinta Lisu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.